Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe kwa kipindi cha mwezi Septemba 2024 imeendelea kupata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa makosa mbalimbali kuhukumiwa, ambapo jumla ya watuhumiwa 7 wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa makosa ya kubaka, watuhumiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kulawiti, na mtuhumiwa mmoja amekuwa kifungo cha miaka 8 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu kama ifuatavyo. Limewashikilia watuhumiwa 321 kwa tuhuma ya kujihusisha na matukio mbalimbali ya kiuhalifu yakiwemo yale ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji, wizi, mauaji, utapeli kwa njia za mtandao, dawa za kulevya, ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani ambazo nyingine zimekuwa zikisababisha vifo. Ambapo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 katika mtaa wa Nselewa na Izira kata ya Mlowo wilaya yetu ya Mbozi, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ni Tumaini Jackson Urio mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Nselewa Mbozi, Daniel Mashaka mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa Mabadaga Mbeya, wakiwa na mali mbalimbali za wizi ambazo waliziiba katika eneo la Mlowo hapa katika wilaya yetu ya Mbozi. Vifaa hivyo ni pamoja na makufuli 28, BCBC 3, testa za kutestia umeme 5, tape measure 2, kipaza sauti kimoja, kufuli la baiskeli moja, prize moja, hadalite moja, bawaba 3, monitor za kompyuta aina ya logo rangi nyeusi moja, keyboard na mouse yake na CPU aina ya Dell moja, subwoofer aina ya Sunda 2, aboda redio 2, jiko la gesi aina ya Hometech na mitungi ya gesi yake 4 midogo na vifaa mbalimbali vya kuvunjia ikiwemo panga, visu pamoja na nyundo. Na vitu hivyo baadhi vimeweza kutambuliwa na watu ambao waliibiwa maeneo ya Mlowo kwenye maduka. Tunaendelea kutoa rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi lao kama tunavyosema, tunapotoa elimu, lakini tumeanzisha kampeni ambayo tumeizindua tarehe 3, kampeni inayosema tuwaambie kabla hawajaharibiwa, na tumelenga watoto wa shule hasa wanaoanza kidato cha kwanza, wanaoanza kidato cha tano na wale wa mwaka wa kwanza wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, kwa sababu ni marika ambayo yanaenda kukutana na makundi ambayo hakuwa nayo hapo awali. Kwa hiyo wanaweza kawa wakajiingiza kwenye makundi mabaya na kujikuta wanaanguka kwenye uhalifu. Kwa hiyo tumeanzisha hiyo kampeni ili tuwape nini wafanye na nini wasifanye katika kipindi hiki wanapoingia kwenye hizo shule. Lakini pia na wananchi wengine tutaendelea kutoa elimu, na hii kampeni ni endelevu, itaendelea mpaka mwakani, na tutafanya tathmini kuona tumefika wapi. Kwa hiyo niwatake wananchi wawe raia wema, waache kufanya vitendo vya kihalifu, na wanaochukia uhalifu basi polisi tuko tayari kupokea taarifa zao na zitakuwa siri na tutazifanyia kazi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.